Pole na matokeo.
Asante.
Imekuwaje?
Shida sisi Simba.
Uliotuambia kabla na yaliyotokea mawili tofauti.
Yes, ni hivi umesikia? Kwanza tumefungwa na Yanga ambao imeonekana timu bora dhidi yetu sisi. Fikiria dakika 90 shot on target 0 tumepata. Hatujapata shot on target hata moja, lakini ukiangalia timu ya Simba ina wachezaji wengi wazuri, lakini bado eneo la mbele kuna tatizo. Tuna possess vizuri, viungo wazuri eneo la katikati, wings wazuri, lakini eneo la finishing bado. Kwa hiyo bado tuna shida kuna eneo la ushambuliaji. Niseme tu klabu ya Simba bado inatakiwa ifanye usajili kwa eneo la kumtafuta mshambuliaji ili tuweze kupata matokeo tunayotaka.
Tayari kaletwa Dumbia, lakini
Bado hatoshi Dumbia. Dumbia hatoshi, na niseme tu Selemani Mwalimu ilikuwa sahihi kubakia Simba. Magoli kutuambia Selemani Mwalimu alikuwa hafai kubaki Simba ni kichaka cha kujifikia, lakini kikubwa kwamba Selemani Mwalimu alikuwa na impact kwa Simba. Kwa sababu leo tumemwacha Jonathan Sowah, tumemwacha Selemani Mwalimu, tuna nani mbele pale? Ukimwangalia Dumbia amefika mara ngapi kwenye box ya mbele? Ukimwangalia Dumbia amepiga mpira mingapi hata off target? Hamna hata moja. Kwa hiyo niseme tu katiba mpya ya Simba ifanye kazi sasa hivi.
labda uone kama ni mapema sana kwa kum underrate Dumbia.
Sisi hatujamwanda, lakini angalia amecheza pre-season kule CECAFA, mechi tatu. Impact yake imekuwa nini? Leo of course afunga goli sawa, lakini umeona kuna mechi ya Simba Day na leo kuna mechi ya mtani, mechi ngumu.
Amefunga goli kule.
Mchezaji amefanya nini? Bado tunahitaji, hauwezi kuwa na mashindano ya CAF Champions League ukiwa na Dumbia peke yake. Lazima upate mchezaji mwingine mkubwa wa kuweza kuongeza nguvu ili kwa lao tuwe na safu ya ushambuliaji hatari. Ndio maana unaona wao Yanga attempt moja, shambulio moja wamepata goli. Sisi mashambulio manne hatujapata goli kwa sababu hatukuwa na mtu sahihi kwenye eneo la outstanding ya mbele ya mwisho. Hiyo ndio ambacho kimetokea leo.
Nimekusikia unasema umefungwa kihalali leo.
Leo kaka Arajiga apepewe. Arajiga amechezesha vizuri, hajamuonea mtu. Nilikuwa shaka naye kabla ya mchezo, lakini leo sisi tumefungwa kihalali brother. Tumefungwa kwa sababu ya uwezo wetu mdogo. Viongozi wetu wanatakiwa waione hii timu kwamba bado hii timu yetu bado, wafanye jambo, wasajili vizuri, tuelekee CAF Champions League mwezi wa 9 tuna CAF Champions League. Kwa timu hii jinsi ilivyo, kufika na group stage itakuwa ngumu kwa sababu ya aina ya timu tulionayo. Ili walau tufike na group stage au final, lazima ifanyike maamuzi haraka, walau tupate washambuliaji mbele wazuri wakali ambao wataweza kutusaidia kupata matokeo. Leo kuna challenge ya X Factor. Wana Simba tu push kuna X Factor, tu aje mchezaji mzuri ambaye ataweza kusaidia timu. Brother, kwa staili hii na kwa timu hii Yanga ataendelea kutufunga sana brother. Huo ndio kweli. Mimi nakwambia ni wakati sahihi wa kupata wawekezaji wengi ndani ya klabu ya Simba, walau tupate pesa za kutosha ili Simba ifanye vizuri.